SYV, Safari ya Vipofu.
Sana.
B2K bwana, hivi mpaka saizi una ngoma ngapi vile?
Na ngoma 6 ambazo ziko released, lakini ambazo sijaziachia ziko nyingi sana.
Ziko nyingi sana.
Yeah.
Nasikia waga ni mnyama sana kwenye upande wa uandishi, ni kweli au watu wanakusifia tu masifa yenye hayapo?
Unajua mtu hawezi kuongea kitu ambacho hakipo.
Aha.
Mi naandika, japokuwa mimi huwa sijioni kama ninaandika sana, lakini huwa naumiza kichwa sana kuandika, na ndio maana kila kazi ambayo nikiachia lazima ifanye vizuri. Sijawahi kuachia ngoma isihit tokea naanza muziki wangu.
Kitu ambacho kinakuboaga sana ukiwaga sehemu za ugenini ni kipi?
Da, upweke na kuwa peke yangu nini, kama hivi tunakuja wawili lakini unakuta mwingine yuko na mishemishe hivi, kama hivi saizi niko peke yangu hivi.
Ni kitu gani ambacho promoter akikizingatia ana uwezo wa kukuandalia wewe show na ukaenjoy zaidi?
Makubaliano ya kufanya kazi, lakini pia awe ni mtu ambaye yuko serious.
Aha, okay, ghafla ukawa unaingia labda sehemu za chocho, alafu kakuta kuna jamaa wamembananisha kinoma noma washikaji, alafu ukiangalia nyuma ya mgongo wake kuna t-shirt ambayo ina jina lako, alafu mtu anakwambia kwamba I love, yani anaupenda sana mziki wa B2K, wewe utafanya nini? Alafu ni mbavu kinoma.
Da, see. Swali zuri. Sijawahi kuuliza swali kama hili. Swali zuri cha kwanza. Hongera bro. Unajua sikia.
Ndio.
Siku hizi wabongo tuna akili nyingi sana. Anaweza akafanya vile kwa ajili ya kunitega tu anione mimi nitafanyaje, au anaweza akafanya vile kwa ajili yuko serious kwamba amekabwa. Lakini mimi kama mimi, unajua siwezi kusema nitasaidia, nitaangalia kwanza ipo katika situation gani ndio nimsaidie. Maana mimi mwenyewe hali yangu hii sio ya kukakatuna hii.
Sana sana B2K mnyama. Ah, wewe umeoa?
Ya, mimi nimeoa bro.
Ah, umeoa?
Ya.
Ah, kwa mara ya mwisho kumposti mpenzi wako ulimposti lini?
Jana kipindi na juzi kipindi natoka nyumbani na kuja huku.
Posti yako ya mwisho kabisa Instagram umeandika nini?
Nimeandika mic.
Ah, umeandika nini? Ujumbe?
Ya, nimeposti picha, nilikuwa na perform, nakumbuka nilikuwa Tukuyu Mbeya. Nimeposti afu nikaandika tu mic basi.
Ah, umechemsha B2K mnyama, sio hivyo.
Kweli bro.
Okay, kwa nini waga hatusikii kwamba B2K collab na msanii fulani fulani labda mkubwa ili kidogo inakuweje hapo, inakuweje?
Korabo zipo, lakini korabo unajua unaachia kwa unaachia kwa target. Hususan kama ukifanya kazi na mtu ambaye kidogo amekuzidi, huwa anataka unapoachia kazi, yaani unapofanya naye kazi wewe tayari umeshajipanga na kushuti kufanya nini. Hivi sasa hivi tayari na korabo na Beka Flavour, na Mungu akijali ukiisha huu mwezi wa Ramadhani nitaachia.
Aha, okay, safi sana, unazidi kutisha zaidi. B2K mnyama, unapendwa sana na watoto, unapendwa sana na mama na watu wazima pia kiujumla. Vijana tunashindwaje sasa kukupenda kwa mfano?
Bana, mi yani kiukweli nasema tu nawashukuru Watanzania wanavyonisupport, kwa sababu mimi unajua yani mimi nilikuwa nafanya muziki lakini nilikuwa nina hofu kwamba sio mimi ambaye watu wananipenda. Yani nafanya kazi lakini ninavyoiachia roho inaniuma kwamba da, hivi huu muziki unapendwa kweli, lakini nikiandaa show ndo najua kumbe kweli napendwa hizi.
Kitu kikubwa kabisa ambacho sisi wa Tanzania hatukijui kipo chini ya carpet, unakijua wewe na moyo wako kuhusiana na mziki wako ni kipi?
Da, see. Cha kwanza natamani sana siku moja kuwa mkubwa zaidi ya watu ambao wako saizi kwenye game na wanafanya vizuri ambao wako juu. Acha pili, watu wafahamu kwamba B2K ni yatima, sina baba wala mama na sijawahi kumuona kabisa. Nimelelewa tu na ndugu zangu. Ndio maana na hustle, napambana leo kesho, Mwenyezi Mungu anijalie mambo yangu yakae sawa, nije niwalee hata ndugu zangu, nije nilipe fadhila kwa wale ambao walikuwa wananisupport.
Ah, pole sana B2K. Ah, ni msanii gani hapa kibongobongo zaidi ambaye wewe unatamani sana kama Light angejaribu kuona ni kipi ambacho unakiwaza, alafu akaenda sambamba na mawazo yako akawa kama vile anakusupport hivi?
Da bro, wasanii wako wengi sana ise. Siwezi kusema mmoja. Wasanii wako wengi sana, natamani kufanya nao kitu, lakini mimi naamini muda bado haujafika, kwa sababu nilikotoka sio nilipo. So naamini kesho yangu sio leo ya leo.
Mtu mmoja ambaye huwezi ukamsahau kabisa katika safari yako ya mziki, lakini pia umemwona ni kama ndugu kwa sababu amekuwa support kubwa kwako, ni yupi?
Bana, sio mtu mmoja lakini namtaja kwa niaba, Edo Bashiri aka Tiger Mnyama.
Edo Bashili.
Ya, aka Tiger Mnyama, kwa sababu ndo mtu ambaye alijaribu kuniona mimi niko nyumbani kwamba B2K sina uwezo wa kwenda kupush ngoma zangu media, akaniambia dogo, wewe una kitu, lazima nifanye kitu watu wakujue na wakusupport pia. Lakini pia bro alinisupport mpaka leo naitwa B2K.
Eh bwana, saluti sana kwa Tiger Mnyama Edo Bashili. Ah, kabla hatukuja kuuliza swali letu moja la mwisho kabisa la uzushi, kwanza tunaomba utupe radha kwa sababu tunaweza tukapoteana kwenye swali la uzushi.
Bana, na ngoma nyingi sana, sijui niimbe nyimbo gani sasa.
Imba tunaendana mimi na yeye.
Haijalishi unafanya nini, unakosa gani, Na umeshindaje nyumbani? Hivi we uhali gani? Unafanya nini? Na umekosa nini? Amwezio roho inaumaje kuishi kwa picha na chati? Nikwambie, naambiwa mambo nayofanyaga, ila sijui jibu gani niamue, ila tunaendana mimi na wewe.
Ah, wewe jamaa sio kuimba huku mtu amekaa na mpenzi wake, maana anaweza kagimiwa kwa dakika moja. Unabembeleza wewe.
Kawaida bro.
Ah, sasa ndugu yangu B2K, sasa swali letu la uzushi linasema hivi.
Yeah.
Imagine wewe upo kwenye kona zako katika harakati zako za pita pita kwenye chocho yako. Sawa, alafu ghafla, yaani ile ghafla tu ulikuwa unachati kwenye simu ukainua macho hivi, ukaona kuna njemba moja hivi, yani au kuna mtu ambaye wewe unaweza kumkabili, yani upo naye mwili sawa sawa tu hivi.
Yeah.
Alafu akawasha kofi mke wako, utafanyeje?
Si lazima nijali. Yaani lazima mimi tu niwe mkubwa. Yaani lazima pale unajua kuna ubao sana unatokeaga wa ghafla. Kwa sababu mke wangu ni kila kitu kwangu. So unapokuwa unanipigia mke wangu mimi nakuona, dalo, so poa. Hata kama sendagi gym, lazima nisikitike.
Mwambie neno moja basi mke wako Shemela yetu, ili pia naye ajue kama unampenda. Neno moja mwambie.
Ndio maana kila kipitaga wangana na uchuna kwambie Feti bana, Feti yangu mimi nakupenda sana. That's why nakuweka wazi, lakini pia wewe ni mwanamke ambaye mimi nimeanza maisha ujue na Feti. Sijulikani, sina hata nyimbo moja mtaani. Tunalala chini, tunatandika godoro tu. Leo Mwenyezi Mungu ametujalia, anaitwa B2K, mwanamke ambaye ananishauri vitu vingi mpaka hapa kufika, sio akili zangu na akili zake pia. Kwa hiyo namshukuru na nampenda sana.
Okay, wakumbushe watazamaji wa SYV TV kwamba wasisahau kusubscribe channel yetu.
Eh bana, usisahau kusubscribe channel yetu kali sana. Utapata vipindi tofauti tofauti, lakini pia watangazaji wakali kama hivi, maswali amazing ambayo mimi sijawahi kuuliza baadhi ya maswali ujue. Kwa hiyo umetisha sana.
Asante sana B2K, tulikuwa na B2K mnyama kwenye Hot Fire, tunasema za moto moto hivi, na design kama zimembabua hazijamuongoza.
Bana, nakubali sana.
Okay, respect. Nipo na mwanangu Jacobo Shonza ndo cameraman wetu, lakini pia mtangazaji wako ni Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania. I say bye bye.
Bana, nakubali sana. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV, Safari ya Vipofu.